Mbunge wa viti maalum Kiteto Koshuma ametoa ushauri kwa serikali kutopandisha kodi ya usajili wa namba binafsi za magari kutoka shilingi milioni 5 hadi kufikia shilingi milioni 10. Koshuma ameyasema hayo alipokuwa akichangia mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2016 bungeni mjini Dodoma.
Ninaamini kabisa kwamba lengo la serikali lilikuwa ni zuri, kwamba ina lengo la kukusanya mapato na kuyaongeza zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninawapata wasiwasi kidogo. Kwa sababu gani ninapata wasiwasi? Ukiangalia wakati fedha na kodi hii ilikuwa ni milioni 5, watu ambao waliweza kusajili namba zao binafsi ni wachache sana. Japokuwa sina data kamili, lakini ninaamini kwamba watu walikuwa ni wachache na wanahesabika na wanafahamika. Kwa hiyo basi utaona kwamba sasa hivi tunaposema kwamba tuongeze kodi hadi kufikia milioni 10, ninapata shida kwamba inawezekana tukapoteza hata hawa ambao tayari walikuwa wanachangia katika kupata mapato.
Amesema kitendo cha serikali kuongeza kodi ya usajili wa pikipiki kutoka shilingi 45,000 hadi kufikia 95,000 kina lengo la kudhoofisha jitihada za vijana za kujitafutia kipato.
Tunafahamu kabisa kwamba swala la pikipiki limesaidia vijana wengi kujipatia ajira. Wako watu wengi ambao wanajiweza, wananunua pikipiki nyingi na kuwapatia vijana wetu kwa njia ya mikopo, ili hawa vijana wanakuwa wanalipa kidogo kidogo na hatimaye kuweza kuzimiliki hizo pikipiki. Ninaomba niishauri serikali iweze pia kuendelea kulitazama swala hili, kama nia yetu ni kuendelea kukusanya mapato lakini bila kuwaathiri hawa vijana kwa kuwanyima ajira, basi ninaishauri serikali ifate ushauri ambao umetolewa na kamati ya bajeti kwamba kuiacha kodi ile kuwa hiyo hiyo shilingi 45,000.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.